Habari za leo rafiki, karibu kwenye kipindi chetu cha leo cha Ongea na Coach, ambapo tunashirikishana mambo mbalimbali kuhusu mafanikio na maisha kwa ujumla. Hichi ni kipindi chako ambapo tunakwenda kushirikishana mbinu na maarifa sahihi ya kuweza kuchukua hatua na kuweza kufanikiwa kwenye kazi, biashara na maisha kwa ujumla. Kama ambavyo nilikuwa kusisitiza kila siku kwamba mafanikio ni haki yako ya kuzaliwa. Hakuna mtu ambaye anaweza kuzuia kufanikiwa na wala hakuna mtu ambaye anaweza kukulazimisha kufanikiwa kama hautaamua wewe mwenyewe kutoka ndani ya nafsi yako kufanikiwa. Sasa katika kipindi cha leo nataka tuzungumzie jambo moja muhimu sana, na jambo hili ni kwamba acha maneno, weka kazi. Acha maneno, weka kazi. Niseme tu kwamba changamoto kubwa sasa hivi ni kwamba watu wanaongea sana, watu wanasema sana, lakini kazi ni sifuri. Yaani maneno ni mengi, kazi sifuri. Na hii ni kwa sababu kuongea ni rahisi, kusema ni rahisi, kukosoa ni rahisi, kusema hapa pangekuwa hivi ni rahisi, au ungefanya hivi ni rahisi, au nitafanya hivi ni rahisi. Lakini kukaa chini na kufanya, hapa ndipo changamoto ilipo. Hapa ndipo ugumu ulipo. Na siku zote hapa ndipo wanapotofautisha wale wanaofanikiwa na wale ambao wanaishia kwa kawaida. Hii ni kwa sababu ili uweze kufanikiwa lazima ufanye. Lazima ufanye kitu, lazima uchukue hatua, lazima upige hatua. Kuongea tu haitoshi. Kusema kwamba nataka nifike pale, najua nitaweza, najua fanya nini. Kuongea ni kitu kidogo sana kwenye mafanikio. Mafanikio yanatokana na kazi. Mafanikio yanatokana na jasho, kuvuja jasho. Kuna watu wanasema kwa machozi, jasho na damu. Vyote hivi vinaweza vikahusika sana katika kufanikiwa. Lakini maneno matupu hayawezi kufikisha popote. Utaongea, utasema ningefanya, utasema nitafanya, utasema nitafanya, lakini maneno hayawezi kukufikisha popote. Weka kazi rafiki, weka kazi, fanya kazi sana. Siwezi kusisitiza hivi zaidi kwa sababu bila ya kazi sahau kuhusu mafanikio. Kuna mmoja usemi ambao aliwahi kusema Rais Kagame wa Rwanda kwamba fanya kazi mpaka itakapokuumiza, kwa sababu umaskini unaumiza zaidi. Anasema work hard until it pains because poverty hurts more. Umaskini unaumiza sana. Kupata kile unachotaka kunaumiza mno, ni mzigo kwako, kuna kuchosha, kuna kudhalilisha. Kwa hiyo sasa badala ya kuumia na kuchoshwa na umaskini, fanya kazi, weka kazi. Unataka kupiga hatua, unataka kutoka hapo ulipo, fanya kazi. Sasa kazi ni sio rahisi, hakuna kazi rahisi. Watu watakwambia kuna njia rahisi ya kufanikiwa, kuna njia rahisi ya kupata utajiri. Hivyo vitu havipo, watakudanganya na wengi watakufanya hivyo ni wale ambao wanatumia maneno yale yale. Kwa hiyo basi, kama unataka kuanza biashara rafiki, anza. Hakuna sababu ya kukaa chini na kuanza kusema nataka iwe hivi, nataka nifanye hivi, nitaanzia pale, nitaanzia pale. Hapana, anza na kitu kimoja. Unataka kuboresha kazi unaifanya sasa, sababu umeajiriwa, fanya kazi. Usikae chini na kuanza kusema oh, ningelipwa zaidi, ningefanya zaidi, au ningepata fursa hii ningefanya hivi. Hapana, una nafasi ambayo unayo sasa hivi, unaitumiaje kufanya kazi? Watu wengi wanazo fursa lakini hawazitumii, wakisema kwamba labda nikipata hichi nitafanya hichi. Siku zote watu wana hiyo hawafanikiwi. Huwezi ukachukua kuni ukaziweka jikoni ukasema sasa kuni nipe joto, Au ukasema kwa sababu mkaa kazi yake ni kutoa joto, basi mkaa imesha kutafuta nipe joto. Hapana. Kwanza unaweka moto, alafu mkaa unakupa moto zaidi. Ndivyo hivyo kwenye kazi, ndivyo hivyo kwenye biashara, kwamba unataka biashara ikulipe, weka kazi kwanza. Unataka kazi ikulipe, weka kazi kwanza. Sio kinyume chake kwamba nikilipwa nitafanya zaidi. Unafanya zaidi kwanza ndio unalipwa. Usianze kulalamika kwamba oh, wateja wenyewe hawanilipi, wateja wenyewe mteja angenilipa ningefanya zaidi. Hapana, unaanza kufanya zaidi ndio mteja anakulipa. Sasa nimeamua kushare somo hili leo kwa sababu naona watu wengi sana wanazungumza zaidi ya kufanya kazi. Wapo watu wengi ambao wanakuambia nataka niandike, nataka nifanye, lakini hawakai chini na kuandika, ni maneno tu wanaongea. Wapo watu watakwambia nataka nianzishe biashara, nataka nianze biashara fulani, lakini miaka inaenda hawaanzi biashara, ni maneno tu. Sasa nataka nikwambie rafiki, acha maneno, fanya kazi. Wacha maneno, weka kazi. Kipi unataka kwenye maisha yako hasa? Unataka kupiga hatua gani? Hautapiga hatua kwa maneno, kwa kukaa kusema ninaweza, nitachukua hatua. Utapiga hatua kwa kuweka kazi, kwa kutokwa jasho, kwa kukutana changamoto, kupambana nazo. Na usijidanganye kwamba haujajiandaa. Kama umeshajua kwamba haujatosha kuanza, basi upo tayari kuanza. Yaani nasema ni kwamba kama unajiona kwamba sipo tayari kuanza, basi jua tayari upo tayari kuanza, kwa sababu umeshajua kwamba unatakiwa kuanza.
Basi anza, acha maneno. Usikae kusema ningefanya, nitaweza, nitafanya hichi, kesho nitafanya hivi. Kesho haijawahi kufika kwa mtu yoyote. Kesho utasema tena kuna kesho, kuna kesho, kuna kesho, kuna kesho, kitu ambacho hakitakuja kutokea. Kwa hiyo nikusihi sana rafiki yangu, hatua yoyote unataka kupiga kwenye maisha yako, anza kuweka kazi. Kazi ndiyo majibu ya mafanikio. Tena sio kazi ya kawaida, sio kazi ya kawaida kufanya kunanungunika kwamba nikifanya, nikilipwa zaidi nitafanya zaidi. Ni ile kazi ambayo unaifanya hasa, ile kazi ambayo unaweka juhudi hasa kwamba hichi ndio kitu nataka kukipata na unakifanyia kazi. Unataka kuandika, anza kuandika, kaa chini andika. Useme nitaandika kesho nikiwa vizuri nikijisikia. Hapana, haijawahi kutokea. Unakaa chini, una kompyuta yako, una simu yako, kaa chini, anza kuandika mara moja. Andika leo, andika kesho, andika kila siku, andika. Alafu ndipo unapoanza kuipa dunia kazi yako. Unataka kuanza biashara, usisubiri mpaka useme nitapata fame wapi, nitapata kitu gani wapi, nitaanzia wapi. Anza na kitu. Uzuri wa dunia sasa hivi, kama una simu yoyote ile, una mtandao wa simu, unaweza kuuza kitu chochote. Sasa hivi usubiri mteja aje pale ulipo wewe, unaweza kumfikia mteja popote pale alipo. Unataka kuuza nguo, chukua nguo, piga picha, weka kwenye mtandao, Facebook, WhatsApp, Instagram, mwambie mtu kwamba unauza hichi hapa. Alafu unapata mteja unampelekea alipo. Ndivyo unavyoanza kupiga hatua. Una watu wengi ambao wanakuzunguka, una fursa kubwa ambazo ukazitumia. Anza kutumia fursa hizi ili uweze kufanikiwa. Lakini hautaweza kufanikiwa kwa hizi fursa kama utaendelea kuongea, kuendelea kusema maneno maneno kwamba oh, nataka, nimekosa hichi, sikupewa fursa, serikali imefanya hichi, wazazi wangu hawakunisomesha, sikumaliza shule, sikupata mtaji, sikupewa urithi. Yote hayo ni maneno, hayatakufikisha popote. Kitakachokufikisha kutoa hapo ulipo sasa hivi na kupeleka pale unataka kufikiria kwenda ni kazi. Kazi ndiyo kila kitu. Kwa hiyo rafiki yangu, na siku zote watu wengi ambao wale wanafanikiwa, hutaona wakifanya maneno, utaona wametulia chini, wanafanya kazi zao, wanafanya kazi, wanaweka juhudi, kwa sababu wanajua kazi ndio majibu. Lakini wale ambao wanaishia kwa kawaida kila siku wanakuja na maneno mapya, atakwambia leo nitafanya hichi, ngoja nisubiri hichi, nikimaliza hichi nitafanya hichi, nikimaliza, haviishagi. Mambo yanakuja, ukimaliza jambo moja linakuja jingine, ukimaliza la ugonjwa linakuja la changamoto nyingine, changamoto zinaendelea kuwepo kama kawaida. Kwa hiyo kazi lazima uweke. Chochote unataka kuanza kufanya, anza kufanya sasa, usisubiri kesho, kesho huwa haifiki. Anza leo rafiki. Nikushukuru sana kwa muda wako uliotumia kufuatilia somo hili, na kama kimoja nachokwambia, anza kuweka kazi. Chochote unachotaka kufanya, anza hatua ya chini kabisa, ile hatua ambayo unaweza kupiga ndogo kabisa, anza kupiga hatua ile. Na karibu sana, tuendelee kwa pamoja. Hakikisha subscribe kwenye channel hii ili uweze kujifunza zaidi, na pia tembelea mitandao yetu miwili www.amkamtanzania.com na www.kisimachamaarifa.co.tz ili tuweze kujifunza kwa pamoja. Na kutakia kila laheri, na kumbuka, fanya kazi, acha maneno.